I say vituko havitawaisha Kenya. I say da. So Kenya na huyu jamaa ambaye anajiita Mudavadi, Kenya na huyu jamaa ambaye anajiita Mudavadi ameweza kusimama hadharani na kusema ya kwamba mpaka hino leo wameweza kusafirisha Wakenya takriban 75,000 ndani ya Qatar toka mwaka wa 2024 ulipoanza. Since 2024, Qatar has employed 7,000 Kenyans, bringing the total to 75,000 Kenyans in Qatar. I urge the ambassador to expand these opportunities, including roles for Kiswahili teachers. Yani, unajua kuna vitu vingine unaweza ukasikia hivi mpaka ukaanza kucheka, because ukiwa uko kwenye hiyo nchi ambayo inaongelelewa, alafu ukiangalia mazingira ya ile nchi ambayo inaongelelewa, unakosa jibu, unaanza kucheka na unashindwa unajibu nini mtu for sure. Hatujasema kwamba Qatar hakuna kazi na hatujasema ya kwamba Qatar kuna kazi, nieleweke hapo. We don't say ama we cannot alter that Qatar there's no work in Qatar, and as well pia hatuwezi tukasema that there's a lot of jobs in Qatar, kwa sababu as moment as we are talking, nikikwambia sahi, ask those Kenyans who are working in receptions, watakwambia kwamba mpaka leo there are a lot of people, Kenyans and different people from other countries, ambao wanazunguka kwa maofisi kila siku wakitafuta kazi. As moment as we are talking at the moment, mpaka sasa tunavyoongea, there are a lot of Kenyans ambao wameketi kwenye accommodations. Kuna Wakenya wengi sana ambao wameketi kwenye viji rooms ambao wamenunua wenyewe, wamejikodishia wenyewe kwenye studio rooms, ambao mpaka sahii wanang'ang'ana kutafuta kazi. As moment as we are talking, mpaka sahii kuna watu ambao wamesafirishwa hapa Qatar, Doha, na maagents wamelipa almost 250 Kenyan shillings ili wasafiri waje hapa, na mpaka saa hii miezi imepita, wako ndani ya accommodation wanasubiria wakwe allocated locations wakafanye kazi, lakini mpaka sasa hii wanaambiwa wasubirie. Lakini sasa Mudavadi, Prime Minister wa Kenya huyu, kama nitasema, amesema ya kwamba toka mwaka wa 2024 uanze, Wakenya takriban 7,000 wameweza kusafirishwa ndani ya Qatar, ambapo imechukua kwa jumla Wakenya 75,000 wote wako ndani ya Qatar ambao wanafanya kazi ndani ya Qatar. Na hivyo hivyo akaendelea kusema kwamba Wakenya zaidi ya 200. Mudavadi said Qatar recently recruited 200 Kenyans into their National Police Service, ya kwamba kuna Wakenya ambao ni 200 kwenye huno mwaka wa 2024 wamechukuliwa tayari wako ndani ya Qatar wanafanya kazi kama mapolisi. Mimi sitasema nikamaliza, kwa sababu nikisema nitambua KG napenda kuingilia serikali ya Kenya, but reality, those people who are in Qatar, they can attest with me if there is any Alfaza ambaye ni Mkenya ambaye anafanya kazi hapa Qatar. Sijui, sijaona, sijasikia, but maybe kuna wenzangu wamesikia, kwa sababu Qatar ni ndogo lakini ni kubwa vile vile. Sijatembea Qatar yote na sisemi ya kwamba najua Qatar yote na sisemi ya kwamba najua polisi wote, lakini kile kitu ambacho najua, sijawahi sikia kama kuna polisi hata mmoja Alfaza ambaye ametoka Kenya sahihi. Sijawahi sikia mimi, sijawahi sikia. Alafu kuna lengine hapa pia ambaye anatuambia kwamba amechukua ama amepata opportunities pia ya kuleta walimu kutoka Kenya waje wafundishe hapa Qatar kwa somo la Kiswahili. Kiswahili teachers are needed in Qatar to come and teach Swahili language. Sijasikia. But hawa watu wanatuchukuliaje for sure? How mimi okay, sawa. Anyway, it's okay. Si mimi nasema, ni ujumbe nimepata hapa, ni ujumbe nimeona hapa that na, let me read it in full. Since 2024, Qatar has employed 7,000 Kenyans, bringing the total of 75,000 Kenyans working in Qatar. I urge the ambassador to expand these opportunities, including roles for Kiswahili teachers, Mudavadi said. Mudavadi said as well that Qatar recently recruited 200 Kenyans into their national police servicing, using from Form 4 leavers to university graduates. Si mimi nimesema jamani, ni ujumbe ambao Mudavadi ameuandika mwenyewe kwa mkono wake kwenye akaunti yake ya X, that is Twitter. Ni kweli ni uongo, Mwenyezi Mungu pekee yake yajua, na wale wa Qatar ambao ama wale wa Kenya ambao wanaishi Qatar. So this is just a little information ambayo nimeipata na nikasema mimi nisiwe mchoyo, nikuje tu niwaambie, niwaeleze kile kitu ambacho nimekipata.
Kwa sababu chachekesha, it's a laughing matter kusikia vitu kama hivi. Anyway, it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.
Oh, hi. I am Alfred Nganga Mutua, the Minister for Labor and Social Protection. I'm here in Riyadh, Saudi Arabia for Global Labor Market Conference, bringing leaders from all over the world to discuss the future of the world in terms of what we do to provide jobs for all these young people all over the world that need employment. But I'm also here and very excited because I have been talking to Saudi officials. I've been talking to Kenyans. I've been holding meetings to see how we can get more jobs and opportunities for Kenyans under very wonderful working conditions. Saudi Arabia is an expanding country. It's an amazing country in terms of the economic growth that is going on in this country. They have decided to invest heavily on infrastructure. They need doctors, they need nurses, they need technicians, they need workers, housekeepers for the hotel industries. They need basically people to work in Saudi Arabia. As the saying says, there are people without jobs, many of them in Kenya, but there are also jobs without people. Here in Saudi Arabia, there are jobs without people. And that is why I'm here, to be able to meet different leaders, to be able to meet Kenyans, to be able to find opportunities. I've already met my counterpart several times, the Minister of Labor, my equivalent of labor here in Saudi Arabia. I have met many other leaders here in Saudi Arabia. I have met mega companies. I have held meetings with Kenyans. I've even met officials of the Labor Ministry who have shown me how they have set up a system for response so that any Kenyan who has a problem can actually go on the internet, go on their phone and send a message, and there'll be a response immediately. They have also identified a person in charge of a department in the government of Saudi Arabia to deal with Kenya. This person is not dealing with any other country. They are only dealing with Kenyan issues, getting Kenyans people to work here, and also, even more important, solving issues to deal with Kenyans who are here, because this is a place that many people are thriving. I met Kenyans here and I asked them, do you want to go back home? They said, no, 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 no. We actually want you to ask them to give us more time here to renew our contracts so that you can work here. So hapa tuko Kazi Majuu in the Kingdom of Saudi Arabia, and we are working hard, presenting the best position for Kenya and creating an opportunity for those Kenyans who want to come and work here in array of fields. And I'm on the way back home very soon, whereby I'll hold meetings to ensure that Kenyans are onboarded to come to Saudi Arabia, to go to Qatar, to go to Germany, to go to Australia, to go to all over the world where Kenyan labor is prime and premium labor. Mbele iko sawa.